The father in charge.
Hello, how are you?
Deputy President William Ruto attended a holy mass at the patron saint of Athi Catholic Parish, Igembe South, Meru County, then headed to Nyathimbiro Market, Igembe Central and Lare Town, Igembe North, with his brigade to rally for their Kenya Kwanza bottom-up economic strategy.
Mikinduri, tunaelewana jameni? Tunaelewana?
Speaking to the residents, Ruto mentioned his manifesto, which was launched a few days ago, saying the coalition will ensure quality miraa is produced and sold to lucrative global markets that they have already secured. Ruto also told Uhuru to stop interfering with the upcoming general elections and allow him to compete with Odinga, adding that he supported him in the 2013 and 2017 elections, yet he is now on the opposing side of the Azimio presidential candidate and his running mate Martha Karua, who from the past have never showed him support.
Si mnajua Uhuru Kenyatta ni rafiki yetu? Si mimi ndio nimesimama na Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimemwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta awache kunilima. Mimi wakati alikuwa anahitaji mwanaume wa kusimama na yeye, mimi nilisimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi sikatai, hata kama ameamua kwenda kuunga mkono kitendawili, si aende tu aunge mkono kitendawili, lakini awachane na mimi. Wacha mimi nimenyane na huyu kitendawili. Hii kitendawili hawezi kunishinda. Huyu nitamumalizia asubuhi na mapema. Ama ni aje? Ama ni aje, my friend? Tunaelewana? Kwani mimi nashindana na Uhuru Kenyatta? Si nashindana na kitendawili? Sasa Uhuru Kenyatta hapo na shida gani na mimi? Anakasirika ati nimelaunch ati manifesto. Sasa manifesto si ni agenda ya kupeleka Kenya mbele? Kwani anakasirikia nini? Ati kwa sababu manifesto inazungumzia mambo ya watu wadogo. Sasa anajali nini? Hata kama yeye ni mtu mkubwa, si awachane na mimi tu nipambane na hao watu wadogo? Ama ni aje? Si ashughulike na manifesto ya mtu yake, ya wale wadosi. Ama ni aje watu wa Mikinduri? Tumekubaliana? Wanasema ati sisi tuko na shida na Uhuru Kenyatta. We have no problem with Uhuru Kenyatta. We are the ones who ran his campaign. We are the ones who voted for him. Wale mnajifanya saa hizi ati mnamtetea Uhuru Kenyatta. Where were you when we were voting for Uhuru Kenyatta? Mulikuwa wapi? Ati nasikia watu wengi wanatupigia makelele, wanatupatia lecture. Oh, Uhuru Kenyatta, sijui Uhuru Kenyatta. Na nyinyi hamujawahi kumpigia kura. Nyinyi mlikuwa wapi when Uhuru Kenyatta needed men to vote for him and women to vote for him? The characters who are pretending they are defending him now, they were nowhere. Nyinyi ndio mlikuwa mnataka Uhuru Kenyatta apelekwe Hague. Nyinyi ndio mlikuwa hamtaki Uhuru Kenyatta akuwe rais. We are the ones who voted for Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunataka kuambia hawa ndugu zetu, nyinyi vita yenu ya ufisadi ni vita kati yenu na wale mnashindana na wao. Sisi tumesema vita yetu ya ufisadi ni tumeweka katika vitengo ambazo zinahusika na vita ya ufisadi. Vita yetu sio vita na wale tunashindana na wao. There is nowhere in our manifesto that we mentioned anybody's name. We are decent people. We are not petty like yourselves. Your fight against corruption is a fight against your competitors. Our fight against corruption is a fight against those who have undermined the progress of our country by enriching themselves unfairly. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na sisi msimamo wetu ni huu. Tutapigana na ufisadi na tutafanya criminal justice system, institutions ya criminal justice system iwe na uwezo wa kupigana na ufisadi. Sisi hatuna vita na mtu yeyote. Nyinyi mnanielewa? Na kwanza Uhuru Kenyatta sisi ndio tutamwangalia akienda nyumbani, na tutahakikisha kwamba amepumzika sawa sawa, ndio aone vile tutasukuma hii nchi kweli kweli. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na nataka nimwambie rafiki yangu rais, usikuwe na wasiwasi na ile manifesto nimelaunch. Don't worry, my friend, I will make sure this country goes forward. You know the capacity I have. Ni kweli ama si kweli? Wale ambao wanafanya biashara kama hii yenu ya miraa, mimi nataka niwaambie hivi, soko ya miraa iliharibiwa na siasa duni.
Mimi nataka niwahakikishie, wacha hawa watu wanawahadaa. Tumeongea tayari na rais wa kule Somalia na tumekubaliana ya kwamba lazima tufungue soko ya miraa ili tuhakikishe hawa wafanyabiashara wetu, wakulima wetu wa miraa waweke pesa kwa mfuko, kwa sababu tunataka kupunguza mambo ya umaskini katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Tumeelewana?
This will aim at ensuring growers and farmers in Meru County produce more and in return earn more to drive economic growth.
Tutengeneze mambo ya miraa ipate pesa na kahawa na majani chai na maziwa. Mtaunga mkono huyu William Ruto apunguze bei ya unga. Unga iko juu ama iko chini? Eh? Si mnajua hii waziri anaitwa Munya ndiye ameongeza bei na anakuja hapa kudanganya nyinyi ati mwende kwa Azimio. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Mmekataa mzee ya kusamia? Mmemkataa? Wangapi wanasema William Samoei Ruto, William Samoei Ruto? Hapo ndio mko.
Ruto used the opportunity to point a finger at his political rival Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate Raila Odinga, saying it was time the Kitendawili man retired from politics, adding that they will escort him using a wheelbarrow, which is the political symbol for the United Democratic Alliance Party.
Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, nyinyi mko na wasiwasi kubwa kwa sababu tumesema mambo ya state capture. I want to tell you, my friends, if you are genuine about the fight against corruption, those who are engaged in corruption wanakunywa maziwa yetu, lakini wale wanafanya state capture wameiba ng'ombe yetu na wanatuuzia maziwa yetu. So I want to tell you, please let us join hands so that we can save our country. And we are committed. We are going to deal with state capture. We are going to deal with conflict of interest, and we are going to deal with corruption because we want fairness and we don't want a few people to enrich themselves. We want a country that belongs to 40 million Kenyans and a country where nobody is left behind. Tumekubaliana ndugu zangu? Hebu nione kura ya UDA. Nione kura ya UDA, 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 UDA. Ati walikuwa wanatuambia ati Kitendawili ako na 5% hapa kwenu. Kitendawili ako na kura moja hapa. Kitendawili ako na kura moja hapa. Iko kura ya Kitendawili hapa? Hebu nione kura ya UDA, nione kura.
This comes at the height of a political heat after an audio was released on Friday by NTV, pointing out that Ruto almost slapped his boss, President Uhuru Kenyatta, in 2017 after the Supreme Court judgment ordered a repeat election.
Chama ni UDA, ile ya William Ruto, ile ya TJ, ile ya Mithika Linturi, hiyo ndio chama yenu. Harambee! Harambee! Nikisema UDA, wera ni wera. UDA! UDA! Wera ni wera, mnasema becha muko. Wera ni wera. Na nyinyi watu ya Harare mnapenda wimbo sana eh? Na Ruto ni kiana cha na Ruto na ni kiama gĩa Simba. Asante. Kura ni ya kiana kia Simba. Kura ni ya nani? Semeni kiana kia Simba. Kura ni ya nani? Kura ni yao. Huyu Simba ndiye huyu Simba ya hapa hapa Meru. Kuna simba wawili, simba ni moja, simba ni moja. Na Ruto ni kiana. Na Ruto ni. Tumesikizana, tumesikizana. Watu ya Harare, mimi nauliza nyinyi, muko kwa hustler ama kwa kitendawili? Muko kwa hustler ama kwa kitendawili? Wacha nione kura ya William Samoei Ruto.
Hii mlima ningetaka nimwambie Bwana Kitendawili na watu yako, hii mlima inaitwa Mount Kenya. Hatugawangi kura zetu. Kura zetu tunawekanga kikapu moja. Tulikuwa tunangoja mwezi ya mwisho na ndio imefika. Si uchaguzi ni ya mwaka mwezi ujao? Si imebaki siku 36. This mountain inafikanga pale, imebaki wiki 5. Tunaamua kura zote hatugawi. Na saa hii mlima imeongea, imeamua kura yote ni ya William Samoei. Tumekubaliana? Si huyu Kitendawili akatafute kura pahali ingine? Iko kura yake hapa kwa mlima? Iko kura yake kwa mlima?
Na mliona hii manifesto yetu, ile kitu ya muhimu tunaangalia ni uchumi wa wananchi wa Kenya na uchumi wa nchi wa Kenya. Na ndio tunaangalia wakulima wapate GMR. Tunaangalia wakulima fertilizer ishuke bei 2500 kwenda chini. Na ndio tunaangalia pia bidhaa zile Wakenya wanatumia kama unga zishuke bei, Wakenya waweze kuafford na kuishi maisha mazuri. Wale wengine manifesto yao ni maneno ya kufurusha wana bodaboda na wana mutumba na wale wanabiashara wa chini, lakini tunawaambia watajua hawajui. Lare nyinyi mnapangwa, lare tunapangwa, lare tunapangwa. Mimi nataka niulize kwa heshima sana Rais wetu Uhuru Kenyatta, mimi angalau mimi ni kijana, naweza kuambia tu kwa respect. Ningekuwa wewe ningefanya kama Rais Mwai Kibaki. Muhula wako ukiisha, wewe rais zima simu na uende nyumbani pole pole. Mnasema Rais Uhuru Kenyatta azime simu, awachie hao wanaume wapigane, na huyu mwanaume si atavurusha kitendawili. Kitendawili aende nyumbani, aende nyumbani.
Sisi mkituona hapa hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua hapo, Profesa Kindiki hapa, akina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Moses Kuria na wengine wengi. Sisi zote tumeungana tukasema kinara wetu ni William Samoei Arap Ruto katika Kenya Kwanza. Na hapa Lare nataka kujua, nyinyi ni watu wa ODM? Nyinyi ni watu wa ODM? Sasa kitu inaitwa Azimio na kitu inaitwa Jubilee, hizo mbili zimemezwa, iko ndani ya ODM. Eh? Jamani, mimi nataka kuomba tu kitu kimoja. Tarehe 9 mwezi wa 8, wakati tunapiga kura kwa William Ruto, mjue ni kura ya kuua nyoka. Na ukiua nyoka pia unaenda unaua pamoja na mayai yake, unachoma kwa sababu hutaki iamke kesho yake. Ni kweli jameni? Kwa hivyo kitu inaitwa Jubilee, Azimio, hiyo yote ghasia, tarehe 9 mwezi wa 8 yote mchome na tusipige kichwa, tumalize. Na kitu inaitwa mbasi jamani, na kitu kingine inaitwa basi, hiyo yote ni mayai ya nyoka. Na nyinyi mnajua au vile mnatengeza nyoka ni kuua na kuchoma mayai yake. Hebu nione kura ya William Ruto.
Timu ni mbili. Timu ni ngapi? Kuna Kuzimia na Kenya Kwanza. Muko Kuzimia ama Kenya Kwanza? Muko Kuzimia ama Kenya Kwanza? Hii ya William Ruto na Rigathi Gachagua na Mithika Linturi na JB Muturi na TJ na Kathuri Murungi. Wacha nione kura ya Kenya Kwanza hapa mkono. Niko na jambo moja ya kusema kuhusu mambo yetu kama Kenya Kwanza. Nimeona wenzetu wameanza kujaribu kutafsiri manifesto yetu.
Sisi tunataka kusema hivi, katika manifesto yetu tumesema ya kwamba tutakabiliana na wale ambao wameteka nyara uchumi wa Kenya. We are going to deal with those who have executed state capture, and we are asking all the cartels to be prepared for accountability. Nimeona kuna watu wengine wameanza kusema ati sisi tumesema tutastaki Uhuru Kenyatta. Unless they are telling us Uhuru Kenyatta has executed state capture, then they are on a wrong path, because we believe Uhuru Kenyatta as our leader has done well, except that for the last few years of his administration, a few people have captured the state and misused his name to destroy the economy of our country. Kwa hivyo sisi tunataka kusema hivi, mambo yetu na Uhuru Kenyatta, sisi hatuna shida na rais wetu. Sisi ndio tulimchagua tukiongozwa na William Ruto, na we are ready, tuko tayari kulinda rais akiwa nyumbani, lakini ile hatutakubali, we will not allow President Uhuru Kenyatta as he goes home to impose on us the same cartels who have destroyed this country. Hatutakubali mambo ya kitendawili.
Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali wacha makasiriko. We have rolled out a manifesto that we know is annoying you because you know it is a manifesto that is implementable, that is actionable, and we have a leader who is focused, who is sober, who is strong, who will deliver on that manifesto. If there is anybody, President Uhuru Kenyatta, who has failed the people of Kenya, it is not William Ruto. You are the captain. You are the one who told us you are in charge. You are the one who has failed. Mr. Uhuru Kenyatta, rais yetu, tafadhali, uchafu wako beba peke yako. Abebe asibebe? Abebe asibebe? Miaka 4, you have not had a single cabinet meeting until this year when you went to sanitize all the state capture things that you have led under this government. President Uhuru Kenyatta, we respect you, but please respect the people of Kenya as much as they respect you. Huyu Ruto amesimama na wananchi, hajasimama na yeye? Si amesimama na wananchi? Huyu anasema Ruto anapiga kelele, anapiga kelele ama anatetea wananchi? Aendelee kutetea wananchi, aongoze Kenya.
Ruto was accompanied by his running mate Rigathi Gachagua, Justin Muturi, Kithure Kindiki, Mithika Linturi, Ndindi Nyoro, among a host of other leaders in the coalition.